Uvumi ambao ulikuwa unaenea kwa kasi ni kumuhusu kocha mkuu wa Yanga kuwindwa kupewa kibarua cha kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa Taifa STARS. Mwenyewe alitoa hatima yake. Nabi aliongea na Mwanaspoti kuwa anafurahi kupewa nafasi kubwa kama hiyo ya kufundisha Taifa STARS, lakini kwa sasa ni vigumu kukubali ofa hiyo. Nabi amesema kwa sasa ajira yake ambayo anaweza kuifanyia akiwa ndani ya ardhi ya Tanzania ni kuendelea kuifundisha Yanga. Lakini hatimaye leo hii TFF imemtangaza mtu mwingine mara baada ya Nabi kukataa ofa hiyo. Na kwa sasa Amrouche ndo kocha mkuu wa Taifa STARS. Shirikisho la soka Tanzania TFF limemtangaza Adel Amrouche miaka 58 kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa Taifa STARS. Amrouche raia wa Ubelgiji mwenye asili ya Algeria na ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika baada ya kufundisha klabu na timu za taifa katika ukanda wa kusini mashariki, kati na kaskazini. Amewahi kuwa kocha bora wa Afrika Mashariki mwaka 2013 wakati akinoa na kuipa Kenya Harambee Stars ubingwa wa CECAFA Challenge, na kabla alifikia nusu fainali mara mbili akiwa na Burundi. Akiwa na Harambee Stars aliweka rekodi ya kucheza michezo 20 bila kupoteza. Kocha Amrouche amewahi pia kuzinoa timu za taifa Botswana, Libya, Yemen kwa nyakati tofauti. Akinoa DC Motema Pembe aliziwezesha kufanya vizuri katika michuano ya ligi kuu ya mabingwa na kombe la shirikisho, akiwa ameipa mara mbili ubingwa wa DRC Congo na DRC Super Cup. Kocha Amrouche anayezungumza lugha za Kiarabu, Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili kwa nyakati tofauti, amewahi kuwa mkurugenzi wa ufundi wa michezo katika klabu ya Ubelgiji na Ukraine. Kocha mwenye UEFA Pro Lesson na shahada ya uzamili katika kuwasoma watu na utimamu, Amrouche amekuwa akifanya kazi za ukufunzi pia kwa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF katika kuzalisha walimu wa soka. Katika nyakati wote wa mkataba wake, Amrouche atalipwa mshahara na serikali. Leo hii TFF imemaliza utata na kumtangaza kocha mpya wa Taifa STARS. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.